Lakini sisi tuliookoka tumekwisha kupewa uzima, tumekwisha kupewa asili mpya, tumekwisha kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Tuna uwezo wa kukataa kufanya haya mambo. Haleluya! Tuna uwezo wa kusema sitaki kuzini, tuna uwezo wa kusema sitaki kusema uongo, tuna uwezo wa kusema sitaki kushiriki uchawi. Tuna uwezo wa kufanya hivyo, na ndio maana mambo haya ya kale yaliandikwa kutuonya sisi kwamba sisi ambao tumekwisha kupewa uwezo wa kuacha tukakataa kuacha tukaendelea, iko adhabu.
Ukiwa nje kwenye mwili unaona piu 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 piu, ukiwa ndani ya Kristo, oh, tambarare.
Haleluya, tumshangilie Mungu wetu. Haleluya, haleluya.
Kaa katika uwepo, lakini unaweza ukarudi ndani ukatoka katika kanisa. Unaweza ukarudi ndani ukaendelea ushirika na Bwana ndani, lakini ukatoka katika kanisa ili tuendelee na kipindi kilicho mbele yetu. Haleluya. Naamini kila mtu ana Biblia yake. Amen. Kama una Biblia yako fanya hivi. Haleluya. Ni ya muhimu sana. Ndio mwani wetu. Hebu tuanze na kitabu cha Mathayo. Leo tunaanzia Mathayo. Mathayo Mtakatifu mlango wa 11. Naenda kusoma kupata ujumbe mfupi lakini mzuri na wa muhimu kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kila kitu tunachokihitaji kwa wakati. Amen. Mathayo Mtakatifu mlango wa 11, tutaenda kuanzia ule mstari wa 12. Soma mstari wa 12 na 13. Naamini tumepata. Wangapi wamepata? Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huwauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Hebu twende tena tuangalie mstari huo kwenye Luka 16:16. Tuone ameuleta kwenye kona tofauti, ingawa maana iko pale pale. Luka Mtakatifu 16:16. Kwenye Luka Mtakatifu mstari huo unasema hivi: Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme. Hebu sema habari njema ya ufalme. Habari toka wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Hebu sema kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Unajua mistari miwili ambayo ilisemwa na Bwana Yesu wakati bado anafanya huduma kwa jinsi ya mwili hapa duniani, inaonyesha wazi kwamba habari njema za ufalme wa Mungu sio habari mbaya, habari njema huwa zinahubiriwa, huwa zinafundishwa. Lakini kitu ambacho nataka tukione hapa leo, anasema huwa zinapatikana kwa nguvu. Anasema huwa zinachukuliwa kwa nguvu, na anasema wenye nguvu ndio wanaopata. Zinachukuliwa kwa nguvu, kwa hiyo mwenye nguvu ndiye anayechukua. Swali linakuja, ni nguvu gani inaongelewa hapa? Kabla hata sijasema kichwa cha neno leo, ni nguvu gani inaongelewa hapa? Haleluya! Wote tunafahamu sio nguvu ya misuli, wote tunafahamu sio nguvu ya umeme.
Bwana asifiwe. Nguvu inayoongelewa hapa ni nguvu ile ambayo tumepewa ya kupokea vitu vya ufalme wa Mungu. Na Biblia inatufundisha pasipo kwenda hata kwenye mistari mingi kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya. Na mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Haleluya. Kwa hiyo nguvu inayoongelewa hapa ni nguvu ya imani. Haleluya. Nguvu inayoongelewa hapa ni nguvu ya imani. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, habari za ufalme wa Mungu zinahubiriwa, nao wenye nguvu ya imani wauteka. Haleluya! Hebu tushangilie Mungu. Sasa leo tunaenda kujifunza somo ambalo lina kichwa kinachosema kwamba inahitajika imani ng'ang'anizi kupokea mambo ya hatua kwenye ufalme. Inahitajika imani ng'ang'anizi kupiga hatua kwenye mambo ya ufalme. Sasa nilikuwa najaribu kweli kutafuta neno zuri wakati Roho Mtakatifu ananipa ujumbe, halafu nikaa na maneno mbalimbali, alafu nikasema sijui litaeleweka, lakini kuna lingine ambalo Roho Mtakatifu alikuwa ananipa, naamini litaeleweka. Nimesema imani ng'ang'anizi, badala yake unaanza ukasema imani korofi. Haleluya. Haleluya. Inahitajika imani korofi kupokea mambo ya kupiga hatua kwenye mambo ya ufalme. Sasa nifafanue kidogo, unajua tena lugha zenyewe. Imani korofi inatokana na neno gani? Kama ningekuwa nafundisha Kiingereza, ile lugha ya Patrick, ningesema sio troublesome. Kuna neno moja la Kiingereza ambalo linaleta kitu kama ukorofi. Stubborn. Ningesema stubborn faith. Sasa stubborn, ukiliangalia neno linakuwa kama ni msumbufu. Stubborn ni kitu ambacho hakikubali kirahisi. Stubborn ni kitu ambacho hakipoi kirahisi. Unaanza kukizimisha, hakizimi. Unaanza kukikandamiza ukiwaza umeshakishindwa, ukikiacha kinainuka. Unaanza kukanyaga ukawaza umekiua, ukitoa mguu kimeinuka. Yaani hicho kitu kinaitwa stubborn. Sasa mimi nikasema inahitajika imani stubborn. Imani ambayo unainyeshea maji unaona kama imekufa, ukiachia imeinuka. Imani ambayo unaikandamiza, unakanyaga, ukiachia imeinuka. Ni imani stubborn. Ni imani korofi. Haleluya. Imani ng'ang'anizi. Bwana asifiwe. Sasa tutaenda kuona mifano michache kwenye Biblia. Kwa lugha nyingine ningesema case studies. Tutaenda kuona mifano michache kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Halafu tutaona vizuri nini ambacho kinaongelewa hapa. Kwa nini inahitajika imani ng'ang'anizi au imani korofi ili kuvuka hatua. Kumbuka ni kuvuka hatua, yani kupiga hatua. Yaani ulikuwa hapa chini unataka kupiga hatua kuja hapa. Sio ile imani ya kawaida. Ile imani ambayo unaishi nayo kwenye ufalme, unatembea unatembea, ikishafika kwenye kizingiti namna ile, unahitajika upande hapa. Haleluya. Hapa panahitaji imani stable. Panahitaji imani ng'ang'anizi. Panahitaji imani isiyokubali kitu kinachoitwa hapana. Kunahitajika imani isiyokubali kitu kinachoitwa haiwezekani. Imani ya kuvuka hapa haina kitu kinachosema haiwezekani. Imani inayovuka hapa hii haina kusema kwamba imeshindikana. Imani ya hapa ni stubborn, ni korofi, ni ng'ang'anizi, ni inang'ang'ana mpaka inaeleweka, inapanda daraja. Haleluya! Haleluya! Ni wakati ambao inabidi kupata imani ng'ang'anizi ya kuvuka pale unapotakiwa. Mungu ameshakuonyesha kabisa kwamba darasa la pili hilo limetosha, unatakiwa la tatu. Unahitaji imani ng'ang'anizi. Mungu ameshakuonyesha kabisa kiwango unachotembea pale, hapana, sio saizi yako sasa. Unatakiwa kwenda ngazi ya juu. Unang'ang'ana, unaona uko pale pale. Inahitajika imani ng'ang'anizi, imani korofi, stubborn faith. Haleluya. Sasa tuwaone watumishi wa Mungu, kwa sababu unajua uzuri wa Biblia inatuonyesha na mifano, ili tusije tukasema vitu ambavyo unajua haiwezekani. Mungu anatuonyesha, muone mtumishi wangu. Haleluya. Hebu twende kitabu cha Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili mlango wa Pili. Haleluya. Amen. Nani tumepata? Nitaka kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili mlango wa pili. Nasema hivi: Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Kumbuka Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya. Haleluya. Biblia inasema alikuwa anamnawisha Eliya mikono. Alikuwa anatembea na Eliya Bennett. Eliya alikuwa ni mwalimu wake, alikuwa mwanafunzi akijifunza unabii. Kwa sababu Eliya alikuwa kwenye ofisi ya nabii. Haleluya. Sasa Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Hebu sema nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazisha kile kitu unachotaka kuzuia stubborn faith yako. Haleluya. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwepo Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Haleluya. Amen. Akaendelea. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana ameniambia niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakamkabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nitakutendea.
Amen.
Nikutendee kabla sijaondolewa kwenda kwako. Haleluya. Imani ng'ang'anizi imeanza kuleta matunda. Haleluya. Tuendelee tuone. Kabla sijaondolewa kwako, akasema na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na la hukuniona ulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, likatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi. Akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii walipomwona waliokuwa Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye wakainama kifudifudi mbele yake. Haleluya! Haleluya! Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Elisha.
Sasa Elisha mtumishi kama wewe, Mungu aliongea naye kwa njia aliyoongea naye, akamnong'oneza kwamba nataka nikuachie ofisi ya Eliya, nataka nikuachie ofisi ya Eliya. Alimnong'oneza yeye. Haleluya! Akamnong'oneza Eliya ataondoka, lakini nataka ukae kwenye ofisi yake. Alimnong'oneza yeye pekee. Lakini pia ujumbe huo huo Roho wa Mungu aliwanong'oneza wana wa manabii, yaani wale waliokuwa wanahudumu pamoja na Eliya walinong'oneza ujumbe huo. Haleluya! Kwa hiyo wana wa manabii wakawa wanajua ofisi ya mbinguni imesema nini, wakajua ratiba ya mbingu inasema nini. Kwa lugha nyingine, Elisha akajua wakati wa mimi kuendelea kumwaga maji kwenye mikono ya Eliya, Mungu anasema umekwisha. Haleluya! Mungu akamwambia Elisha, wakati wa kuendelea kumimina maji mkono wa Eliya umekwisha, ni wakati wako kukaa kwenye ofisi ya Eliya. Haleluya! Sasa anatakiwa apande kwenye daraja la kukaa kwenye ofisi ya Eliya. Anafanya nini? Anahitaji imani ng'ang'anizi. Sasa anakuja bosi wake Eliya, ambaye ni Eliya sasa. Kumbuka ni bosi wake, ni mkubwa wake wa huduma. Alikuwa anamwagiza Eliya, Elisha nenda hivi, anaenda. Kaa hapa, anakaa. Sasa leo hii bosi wake amegeuka kuwa jaribu. Anamwambia Elisha, ubaki hapa kwa sababu Bwana amenituma niende Betheli. Lakini Mungu ameshamnong'oneza. Leo namuondoa Eliya kwako na ofisi yake unakaa wewe. Kwa maana nyingine usimwache mpaka amekuwekea mafuta. Haleluya. Sasa yule bosi wake anamwambia ubaki hapa, mimi naenda Bethel. Bwana ameniambia niende Bethel. Lakini moyoni anajua Bwana ameniambia nini? Bwana ameniambia hiyo ofisi naikalia. Kwa hiyo sitaki kucheza mbali na huyu. Haleluya. Huyu ndo ana vitu vyangu, sitaki kucheza mbali naye. Nikicheza mbali naye nimeibiwa. Haleluya. Akamwambia Bwana wangu, kama roho yako ishivyo na Bwana ishivyo, na kuomba sitakuacha. Haleluya. Kwa lugha nyingine inatestiwa ile imani. Imeshaanza kuwa king'ang'anizi kiasi gani? Kwa sababu kama ingawa king'ang'anizi haifai kuingia kwenye hiyo ofisi. Haleluya. Akaenda. Akasema huyu jamaa fresh. Wakafika Yeriko, sasa pale mwingine wakaanza kurudi mwilini. Yeye Elisha anajua sahihi. Na wale manabii wanajua, wakaja mwingine. Elisha, hivi unajua bwana wako anaondolewa kwa kweli? Nyamaza. Najua nyamazeni. Najua ninachokifanya. Haleluya. Akamwambia Elisha, sasa ukae hapa. Bwana amenituma kwenda Yeriko. Ubaki hapa. Sijui kama aliongea kwa ile pose ya boss. Sasa mimi kama nabii mkuu nakwambia ubaki hapa, Bwana ameniambia. Haleluya. Lakini hapo imani ng'ang'anizi nasema kwa kweli kufa na kupona, nikimpoteza hapa nimempoteza vyote. Anasema Bwana wangu, kama roho yako ishivyo na Bwana ishivyo, naomba tuende wote, sitakuacha. Haleluya. Akang'ang'ana, wakaenda Yeriko. Kufika Yeriko akasema huyo jamaa amekuwa mwizi kweli. Haachii. Na hakujua hiyo safari ilikuwa ndefu kiasi gani. Baada ya Yeriko tena na wale wana nabii wakakuja tena. Unajua anaondolewa leo? Akasema jamani, mimi wa rohoni kama nyinyi najua. Nyamazeni. Haleluya. Mimi nang'ang'ana, ninajua ninachoking'ang'ania. Wale wao wamekaa kule mlimani, yeye ameng'ang'ana mafuta ya Yeriko. Bwana asifiwe sana. Basi akamwambia Elisha, sasa sijui hata kama nilimwambia hii ni mara ya tatu nakwambia hutaki kunisikia. Najua ningeweza kusema Elisha, hivi mbona mambo gani yamekutokea mara ya tatu nakwambia kitu hutaki kunisikia. Sasa ubaki hapa Yeriko, Bwana ameniambia niende Yordan. Akanyenyekea akasema, Bwana wangu, kama roho yako ishivyo na Bwana ishivyo, sitakuacha, naomba tuambatane. Haleluya. Kwa sababu Elia naye alijua yanayotokea, mtumishi anapimwa, imani ng'ang'anizi inahitajika. Haleluya. Basi wakaenda. Ni safari ndefu kweli ya mtihani. Wakafika Yordan, tumeona kazi inafanyika, maji yanapigwa, wanapasua, wanapita. Mwanafunzi anajifunza tu, anasema hapa. Sasa sijui akijiuliza hivi kivuka akichukuliwa hapo narudije? Najua angeweza akarudi kimwilini na akasema basi bwana hapo umeshindwa, nenda tu basi mimi nitakusubiri huko ng'ambo. Akasema umu umu tu. Kama nikubeo na maji hivyo hivyo. Haleluya. Alipovuka jaribu la maji akawa imani ng'ang'anizi imekamilika. Tumshangilie Mungu Bwana.
Umeshinda kwa kinywa cha nabii Elia. Akasema sema sasa neno unalotaka nikufanyie kabla sijaondoka, kwa sababu umeshinda, kuondoka naondoka. Haleluya! Naye akatoa kadi yake. Hebu sema akatoa kadi yake. Akamwambia huu upako wako ambao unaitwa upako wa moto umeunguza vitu vya moto, sasa mimi nautaka mara mbili. Haleluya! Kwa hiyo mpaka Elia mwenyewe mtumishi wa miaka yote akatikisika akasema, kwa kweli hapo umeomba jambo. Mungu anataka unapofika wakati wawe kung'ang'ana, unatamka jambo mpaka Roho Mtakatifu anasema hiyo kubwa, hiyo kali. Haleluya! Akamwambia, lakini ukiniona wakati naondoka utapata, hukuniona. Kwa lugha nyingine anasema ukiendelea kuwa king'ang'anizi, imani yako ikiendelea kuwa korofi, ikiendelea kuwa mpaka ukaniona navyokwenda umepata. Hukuniona unabungabunga tu namna hiyo, unalala usingizi, hamna kitu. Hamna kitu. Haleluya! Lakini huyu ndugu ni mtumishi mwaminifu kweli. Alionyesha ung'ang'anizi toka mwanzo. Akasema hilo tu. Wakati anatembea barabarani, hey, kaenda, hey, kaenda. Wanaongea tu sote, lakini yeye ametia ung'ang'anizi, anasema hapa hamna kitu kile. Baadaye ile moto inakuja inatia furumeshi, badala ya kubaki anajishangaa kana moto hamna, macho kwa Elia. Oh, baba yangu, baba yangu. Akasema umeniona. Akaachia. Yaani ile alishaondoka nalo. Haleluya. Alishaondoka na ile koti la upako. Aliposema baba yangu, baba yangu, akasema ameshaniona, akaliachia. Haleluya. Hebu tushangilie Mungu. Kwa lugha nyingine asingemuona kabaki anabung'aa gari la moto, alisema moto huo, moto huo. Hapo baadaye akasema hivi na Elisha, na Elia alienda wapi tena? Angebaki mtupu, angefika Yordani aseme, oh, hapa sasa tunafanyaje? Hapo wale wana manabii kule wangemwambia, tulikuambia naondolewa. Wewe badala ya kukaa na sisi ukamwandama, angalia utavukaje hapa? Lakini Bwana asifiwe, alimuona akapokea chombo cha kazi. Haleluya! Akapokea chombo cha kazi akarudi na ushindi sasa. Anakuta ile maji. Akasema haya tu, bwanangu alifanyaje? Kwanza ili asingizwe majaribuni alipasua mavazi yake. Sasa msiniulize kama alipasua kabati kuchimia hiyo sijui. Tunaenda na Biblia. Haleluya! Lakini tunajua tu alipasua vazi lake, kachukua la Elia akavaa. Sasa kwenye maji yanatakiwa ile chombo ifanye kazi. Sasa inabidi avue, anavua na bakije sasa. Sijui kama zama hizo kulikuwa na hata hivi vitu tunavaa siku hizi. Lakini akalichukua. Boom! Sasa unajua anajifunza kazi. Kwa sababu unajua Elisha wakati Elia anapiga, yeye alipiga tu. Akapita. Sasa Elisha anakuja kwanza kapiga kwa nguvu nyingi, lakini akaona haitatosha, akasema Mungu yuko wapi Mungu wa Elia? Yaani kwa sababu akasema hapa nilipofunguka nimekwisha. Mungu yuko wapi Mungu wa Elia hapa? Kumbe haikutakiwa akaseme Mungu yuko wapi, anatakiwa tu tena kwa sababu chombo cha kazi ameshapewa. Lakini sasa ni kujifunza kazi. Hebu sema kujifunza kazi. Haleluya. Lakini wote tumeona ililipa mng'ang'ano. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa imani ng'ang'anizi. Ninayo mengi ya kuongea hapa, lakini hebu tuone mfano mwingine ili muda wetu usije ukatuishia tukawa hatujaiona yote. Hebu tuende Agano Jipya. Haleluya. Hebu tuende Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 21. Tuone tena mtumishi mmoja ambaye alikuwa na imani ng'ang'anizi, imani korofi ya kumtoa kwenye hatua moja apande kwenda hatua nyingine nzuri zaidi. Mathayo 15 naenda kuanzia kusoma mstari wa 26. Tumepata? Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Hebu sema, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa.
Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa.
Ndio jibu alilopewa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Haleluya! Hebu tumshangilie Mungu kwa hilo. Unajua pale najaribu kuwaza, pengine Yesu alimwambia Bwana, mama, imani yako ni ng'ang'anizi. Haleluya! Kwa sababu yuko huyu mama Mkananayo ana binti yake anasumbuliwa na pepo muda mrefu. Ina maana amechukua njia zote zimeshindikana, lakini anajua yuko Yesu Nazareth anaponya magonjwa yote na mapepo yote huwa yanaondoka. Haleluya!
Amen.
Sasa akamwendea, lakini ni Mkananayo. Sasa Mkananayo sio Mwisraeli, sio, akaenda, lakini anachokihitaji ni imani ya mtoto wake apone. Haleluya! Anajua mimi sio Mwisraeli, lakini ninachokihitaji ni mtoto wangu afanye nini? Apone. Najua mwenye tiba hiyo nani? Ni Yesu. Akang'ang'ana akasema lazima nimuone. Akaenda, Bwana, mwana wa Daudi, naomba unirehemu, umponye binti yangu. Biblia inasema alirudia hivyo muda mrefu, lakini Biblia inasema Yesu alimsikia hakumjibu kitu. Jamani, wote tunamfahamu Bwana wetu Yesu alivyo na huruma. Amen. Tunajua alivyo na pendo. Amen. Hatukusikia katika Biblia kwamba kuna mgonjwa ameletwa kwake akamwambia nenda sikuponye. Lakini kwa mara ya kwanza tunasikia mama yule anamlilia, naomba mrehemu binti yako anaumwa. Biblia inatuambia Yesu hakujibu neno. Akawa anasonga mbele kama hajasikia kitu. Hiyo ilitosha kusema Yesu hana mchezo. Anajua anachokifanya. Kama hakunijibu maana yake haiwezekani. Mimi najisumbua nini? Si ndio ilitosha hivyo kusema? Haleluya. Amemsikia. Lakini hakumjibu wala kutaka kumhudumia. Hiyo ilitosha ile mama kusema basi bwana, acha tu tukateseke. Lakini akang'ang'ana, akasema dawa ya mtoto wangu iko hapa. Haleluya. Dawa ya pepo kutoka kwa mtoto wangu iko hapa. Kama ni kuvunja huu mlango navunja. Kama ni kufuli la kukata na kata. Kama ni mimi kufia hapa na fia hapa. Lakini hapa siondoki mpaka mtoto wangu amepona. Haleluya. Biblia inasema alipiga kelele mpaka wale wanafunzi ikabidi waanze kumsihi Yesu. So Bwana, ungemsaidia umponye tu aondoke. Unajua tena anatupigia kelele. Inawezekana hata ya kelele sio shida kubwa, lakini wanatumia kama njia ya kumconvince au kumshawishi Bwana amponye yule mama aondoke. Haleluya. Yesu alipoona mambo haya yamekuwa mengi, ikabidi afungue kinywa ajibu. Kwa sababu yule mama ameshakaribia pale. Akapiga magoti akasema, Bwana unirehemu, umponye binti yangu. Biblia inatuambia Yesu alimgeukia akamwambia, mama, sio sawa sawa kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa huko barabarani. Haleluya. Hiyo ilitosha, yani hata kama alikuwa amebakiza bakiza kaujasiri, ilitosha kulala pale kusema basi nimeelewa sasa, nilikuwa sielewi, sasa nimeelewa narudi. Haleluya. Lakini imani ng'ang'anizi haiambiwi hicho. Hebu sema imani ng'ang'anizi haiambiwi hicho.
Imani ng'ang'anizi haiambiwi hicho.
Akasema Bwana, sawa, na mimi nachukua nafasi ya mbwa. Lakini mbwa wanakula makambi, makwapi, makombo yanayoanguka kwenye meza za Bwana wao. Mimi nahitaji makombo ya meza za Israeli. Haleluya. Akasema yale makombo ya upako wa Israeli na yahitaji mimi yatanifaa.
Amen.
Yesu akasema huyu, hiyo ndio imani inayohitajika. Anaweza kujua kwa Mungu hata kile kinachoitwa kombo kwa Mungu kinafanya zaidi ya chochote kinachoweza kufanya. Haleluya. Akamwambia mama, imani yako ni kubwa. Unajua alipokea hali ya moyo wake.
Biblia inatuambia saa ile ile binti yake alifunguliwa. Lakini hebu angalia kilichofanyika. Angalia ile imani ya kumnyanyua binti yake kutoka kwenye kukandamizwa na pepo mpaka kuwekwa huru. Ni imani ng'ang'anizi. Bwana asifiwe. Imani haikubali kuambiwa hamna. Haikubali kuambiwa haiwezekani. Kama ingekuwa inakubali kuambiwa haiwezekani, pale Yesu aliponyamaza ilitosha kumrudisha. Hata kama basi pale alijitahidi, pale Yesu alipomwambia mimi nimepewa chakula cha watoto sio cha mbwa, pale ilitosha kumuondoa. Lakini ng'ang'anizi haijui haiwezekani. Haleluya. Amen. Ni wakati wa kutambua kwamba Mungu akisha kuambia kitu hiki ni cha kwako na kitu hiki ni halali yako, simama kwa imani kwa ajili ya kuendelea hicho kitu. Kwa imani ng'ang'anizi. Haleluya. Imani isiyoambiwa chochote, imani isiyosikiliza maneno ya watu, imani isiyomwagiwa maji ikakubali kuzima, imani isiyoshindwa neno lolote. Hiyo ndio kutembea nayo mpaka unavuka. Haleluya. Hebu tupate mfano wa mwisho, kwa sababu leo Baba Askofu yuko hapa. Kama kuna eneo limekuwa linatia ukungu, Bwana ameshasema hii ni halali yako. Bwana ameshasema hii ni halali yako, lakini kila ukienda unaona imani yako inakandamizwa, alafu baadaye unasema labda hii sio kwa walokole, au labda hii mimi sikuijua. Ni wakati wa magugu magugu kusafishwa kwenye hiyo njia, uvuvio upya ile imani ambayo ni ng'ang'anizi, usonge mbele. Haleluya. Hebu twende Luka tukapate mfano wa mwisho tuweze kuingia kwenye eneo la maombezi ili kuhitimisha. Naamini Mungu anataka kuinua watu ambao wamekuta kwamba imani yao ni kama imekuwa flat, imekuwa haiendi tena, kama iko pale pale haijigusi. Mungu anataka kutupa neema. Luka 18. Haleluya. Nasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikiliza asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Je, ataikuta imani ng'ang'anizi duniani? Je, ataikuta imani korofi duniani? Atakuta watu wanaosema kwamba no kwangu haipo? Atakuta hata na watu ambao wanasema jambo linaloitwa haiwezekani kwangu sio msamiati. Haleluya, haleluya. Tunaona huu mfano ambao Bwana aliutoa mwenyewe kutufundisha umuhimu wa kuwa na imani ng'ang'anizi, kumwendea Mungu kwa imani ng'ang'anizi, na kwamba Mungu huwa anaipenda imani ng'ang'anizi, kwa sababu ametutolea mfano akatuambia, na Baba yenu wa mbinguni, je, hatawapatia wale wanaomlilia mchana na usiku haki yao? Haleluya. Tumeona kabisa huyu mama ni mama ambaye alidhulumiwa, alidhulumiwa mali yake, akamwendea kadhi. Haleluya. Kadhi ni nasema badala ni hakimu, ni watu waliokuwa wanafanya maamuzi ya kukata mashauri. Sasa akamwendea yule hakimu, lakini Biblia inatuambia wazi kwamba hakimu yule alikuwa mdhalimu. Haleluya. Amen. Alikuwa mtu wa kitu kidogo. Unamwendea na kwambia ni kitu kidogo, kama hakipo hamna. Na ukimpa kitu kidogo, yule adui wako akileta kitu kikubwa zaidi, chako kinapigwa chini, unaendelea kunyimwa haki. Alikuwa dhalimu. Yaani Biblia ikisema ni dhalimu, dhalimu kweli. Haleluya. Kwa hiyo sasa yule mama anamwendea adui yake yamkini alikuwa Matajiri wale wanaodhulumu. Ana mapesa mingi ameshamdhulumu labda ardhi, labda shamba, hapo ana mapesa mingi na kwa sababu kadhi ni dhalimu, labda ameshamkatia kitu. Kwa hiyo mama akienda na mama, kwanza uchunguzi bado. Nenda urudi tena. Mama, hii kesi urudi, nina mambo mengine. Basi kana pigwa danadana. Biblia inasema yule mama alisema tutakula sahani moja. Haleluya! Alijipanga na imani ng'ang'anizi. Akimwambia arudi Jumatano saa 2 yuko pale. Mama, unajua ilikuwaje? Rudi wiki lijalo saa fulani, yuko pale. Anasema uje mwezi fulani tarehe fulani, yuko pale. Kila alipompiga chenga yule mama yuko pale. Alafu akaongeza na ambazo hajaambiwa, akawa anatangulia tu kuja pale. Wewe mama, kwani nimekuita? Hapana, kwa kweli nateseka. Unipe tu haki yangu. Nateseka. Mama, mimi sijakupangia tarehe, lakini nateseka. Basi uje tarehe fulani. Anakuja. Yule kadhi, Biblia inatuambia aliangalia akasema, hapa nimekwisha. Kama huyu mama ataniendea hivi masaa 24 yuko nje ya ofisi yangu, wanakuja mabosi wangu wanakuta mama yuko pale tena amekaa kihasara hasara. Nasema, na mama hapa nje anafanya nini? Sijui hata anafanya nini. Kwani mama unafanya nini hapa? Nimedhulumiwa ardhi yangu, ni watoto wangu hawana kitu cha kula, nimemleta kesi hapa toka mwaka juzi. Sijui unafanya hii kitu gani unafanya hapa? Haleluya! Mpaka ile kadhi akasema hii silaha ilikuwa kali kuliko atomiki. Mama sasa kwa sababu ya kunijia akawaza moyo akasema, unajua nisipomuondoa huyu mama hapa, mimi sina amani na pressure itanipanda. Kwa sababu yeye hajali. Hajali wewe ni kibosile, yeye anakuja tu yuko yuko na. Nimekuja. Jamani tunakufa njaa nyumbani. Hana lugha ya kupangilia, hana hekima unayosema wewe, haya anakuja kama alivyo. Anachotaka ni haki yake. Haleluya. Akafika mahali akasema hapana, huyo atanimaliza. Afadhali akapata hekima. Haleluya. Afadhali nimkatie shauri lake, nimpe haki yake. Nikimpa haki yake hataonekana hapa. Alafu nitakuwa na amani. Haleluya. Yule mama akapata haki yake kilaini pasipo kukata kitu kidogo. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inatuambia, hebu msikilize yule kadhi dhalimu alivyosambaratishwa na imani ng'ang'anizi ya yule mama. Akasema, je, Mungu wa mbinguni kwa wale ambao wana imani ng'ang'anizi ya kumwendea usiku na mchana kwa ajili ya wanayohitaji, je, hatawapa haki yenu? Akasema atawapa hakika. Haleluya. Lakini akauliza, je, ajapo mwana wa Adamu ataikuta imani ng'ang'anizi duniani? Swali hilo nani anaweza kulijibu? Haleluya. Nani anaweza kulijibu hilo swali? Bwana asifiwe. Hebu tusimame pale tulipo. Hebu tusimame pale tulipo. Wakati unaendelea kusimama, tutaenda kuwa na kipindi kifupi cha maombi kwa lugha hii moja. Mungu ameongea nasi umuhimu wa kuwa na imani ng'ang'anizi. Imani isiyokubali kwamba haiwezekani. Ni kitu kinakusumbua kwenye mwili wako, usikubali wazo la kwamba hiki kitu huwa hakiponi. Ni hali ya uchumi imetight kwenye maisha yako, usikubali mawazo ya watu au ya moyo wako kwamba hii hali bwana, maadamu wewe hukusoma sana, maadamu wewe huna kazi ya kuajiriwa, maadamu wewe huna biashara kubwa, hii hali sio kitu cha kupokea. Haleluya. Haleluya kanisa. Yamkini umefika mahali alafu ukakuta unaanza kuyumba yumba ndani yako. Unaomba lakini kama huombi. Unasema ninaamini lakini ndani kwa kweli ukisikilizia kuna mashaka. Ni wakati wa kusogea mbele za Mungu sasa na neno lake. Haleluya. Haleluya. Wapo watumishi wa Mungu wako hapa. Tutakapokuwa tunataka kuhitimisha kwa maombi, kama unahitaji kushirikiana na watumishi kuomba kwa ajili ya pale ambapo imani ng'ang'anizi inahitajika kwa neema, ni wakati ambao utakuja ushirikiane na watumishi wa Mungu kuomba Mungu akupe neema ili ung'ang'ane katika ile imani ng'ang'anizi, uweze kutoka pale ambapo upo uvukie pale ambapo Mungu ameshakuonyesha. Kumbuka Elisha, Mungu alimnong'oneza na akang'ang'ana. Yule mama alijua kwamba amedhulumiwa haki yake, akang'ang'ana. Yule mama Mkananayo alijua kwamba uponyaji uko kwa Yesu, akang'ang'ana. Na wote hao wakapata. Haleluya! Na mifano iko mingi, lakini nimetoa hii michache ili tuweze kupokea kwa Bwana kwa njia ya maombi.
Bwana asifiwe sana. Wakati instrument wanatupa wimbo, ni wakati ambao tutakaribisha sasa wale ambao wanahitaji kuomba pamoja na watumishi tuweze kuingia katika utumishi.